Zina maana ya kuleta motisha kwenye kazi zetu, zina maana ya kuleta challenge kwenye kazi zetu, zina maana ya kuleta pia ushindani na more seriousness kwenye kazi zetu. Naweza kusema kwamba tokea tuzo za sinema zetu zimeanza mwaka jana na mwaka huu kuna tofauti kubwa sana. Zilivyofanyika za mwaka jana watu walikuwa kama hawajachukulia serious hivi, lakini mwaka huu ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Yani mimi mwenyewe hapa ninavyokuambia, ninavyojisikia, nasikia kama vipepeo wako kwenye tumbo, kwa sababu I don't know what's gonna happen. Ushindani ni mkubwa sana, so win or lose, lakini tunasema at least tumejaribisha, kwa sababu kuwa tu nominated ni kitu kikubwa sana na kina muhimu sana, yani kwa sababu kama walivyosema kwenye kinyang'anyiro kulikuwa kuna movie kazi karibia 150, kuwepo tu kwenye top 10 tayari mtu unajichukulia kwamba okay, there is something. So I hope the best for myself. I wish the best for myself na kwa kila ambaye yuko nominated, na basi inshallah.
Msanii gani ambaye unamhofia katika vinyang'anyiro ambavyo umewekwa nao?
Well, kuwepo tu kwenye category moja lazima muhofiane wote, kwa sababu majaji ndio wanaojua nini wameangalia, yani nini, vitu gani wame consider, wametafuta kitu gani. Jiulize kwa nini wao. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba namhofia karibia kila mtu ambaye niko nominated naye, nisiwe mwongo. Yeah.
Tunaona filamu moja ambayo umecheza ile ya Cinema inatarajiwa kuonyeshwa Netflix.
Yes. Ndio.
Wewe kama msanii, kazi yako kuonyeshwa Netflix inakupa motisha gani?
Yani kwa sababu mimi unajua most of the time napendaga kufanya kitu mimi mwenyewe, kwamba ni kitendo cha kuwa tu kwamba sina uhakika, lakini na ile kidogo moyo kwamba itakuja kuonesha Netflix, afu ni kazi ambayo niko featured in, inanipa mimi strength zaidi ya kuja kufanya kazi yangu mwenyewe, and then kesho kesho kutwa nikasema kwamba Wema Sepetu, hii kazi yangu iko Netflix. Kwa hiyo imenipa moyo, imenipa courage. Yeah, so it's a good thing.
Mwaka jana ulikuwa nominated na ulishinda tuzo. Mwaka huu pia umekuwa nominated. What if ukakosa tuzo moja wapo kati ya utajisikiaje?
Well, kushindwa na kushinda yote iko kwenye masuala ya mashindano. Itaniumiza kwa sababu mwisho wa siku, obviously, mwisho wa siku tukiwa tunafanya mashindano kila mtu anataka ashinde. Itaniumiza, lakini pia itanipa nguvu kufanya zaidi next year. Sijui unanielewa? Kwa hiyo let's hope for the best.
Madam, tangu umeshinda tuzo last year na mpaka sasa hivi tumekuona tena unafanya tena, kitu gani kimebadilika kwenye kazi yako? Tuzo imebadilisha nini yani?
Well, naweza kusema kwamba not completely tuzo zimenibadilisha oni, nimekaza tu pale pale ambapo nilikuwa nipo. Kila siku nazidi kusema nataka nifanye zaidi ya jana, and nyewe mnajua kabisa mimi ninavyopenda, napenda sana kazi yangu, nisiwe muongo. I love acting, I take it very seriously. Kwa hiyo nimekaza nuts and yeah, that's about it. Nawaambia kwanza asante sana. Tumekuwa hatuna kipindi kirefu cha kupiga kura. Nadhani wote tunajua kwamba kwa kipindi cha muda kidogo nilikuwa nimefungiwa na bodi ya filamu. Kwa hiyo hata pale ambapo wameniachia nilijikuta kwamba niko nje ya muda, sababu wenzangu wengi walikuwa tayari wameshafanya campaign za watu kupiga kura and what not. So nawashukuru sawa, lakini to expect chochote.
Suti yako matata sana, nani amekuvalisha mshahara?
Anaitwa JM. Yes.
Na sio Kadinda tena.
Ah, no, huyu hapa JM ndo kashughulikia mpango.
Kama Wema Sepetu wanapendwa sana na watu,
Mwigizaji wa kike anayependwa. Yes.
what do you think ups and down ambazo zimetokea hapa katikati? Do you think kwamba kiasi gani zimekupunguzia wale watu wanaokupenda?
Kama watu wanakupenda, wanakupenda tu. Hivyo yani. Yeah. Thank you. Kubwa. Nataka niwainue wasanii wa wachanga ili kesho kesho kutwa na mimi niwe nina mastaa wangu, yani kwamba mtu asimame aseme nilitoka kwa sababu ya Wema. That's what I want, unaona? Sababu tayari tunawaona wale wale kila siku ndo kina Wema, kina Auntie, kina nani, kina Jackie. Hivyo so I want one day nikae na mimi nisimame niangalie nione, yeah, that's my girl, that's my boy. It will make me feel good. Yeah.
Ila fanya nini kulifikia soko la Afrika?
Moja ya kipande cha video kimeonekana
Working hard, kuwa na network nzuri, kuhang out watu ambao wanaweza kukupa connection na kupenetrate, basi, kwa sababu bila network huwezi kufika kokote kaka.
Ila pia hamna umoja wasanii na imekuwa iko hivyo sana. Unazungumziaje?
Ah, hiyo sasa, hiyo sio kazi yangu, sio, unanielewa? Mimi siwezi kasema kwamba leo hii Wema nitaenda nitawaambia wasanii tuwe na umoja, tuwe na umoja, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni ubinadamu, sijui naweza kusema. Yeah, but then I don't know, maybe one get there. Kwa hiyo kila mtu anajikuta anasimama yeye kama yeye. Kwa hiyo as long as mimi I'm okay, nafanya kazi zangu zinaenda fresh hivyo, nakuwa nominated kwenye tuzo, basi nashukuru Mungu. Yeah.
Wema, hizi milioni 2 ambazo RC Makonda anasema zinafanyiwa utaratibu wa kuweza kutakuwa zinapewa wasanii. What do you think zinaweza zikawasaidia kwa njia gani kuweza kupush au kunyanyua filamu?
Ndio. Hiyo budget ndiyo ipo, lakini pia nakumbuka RC alisema kwamba wataconsider sana zile proposals ambazo zinaenda. Kwa hiyo mtu ambaye anapeleka budget yake anataka labda milioni 10, 20, aangalie basi na proposal yake inafanya nini. Yani kwamba sio tu nataka tu kushoot, jamani, kimovie changu leo nimeamua, no. Yani movie iwe yenyewe. Unachukua hela ya serikali, unaenda kufanya kitu ambacho kina uzito. Kwa hiyo if they consider that, then we can make it. Lakini kama tu wakitoa toa tu kwa watu bila kujua who is what is what, italeta shida kidogo, tutarudi pale pale. Kwa hiyo ni bora hata mtu aende akapeleke bajeti yake labda ya milioni 100, lakini nina kazi yangu konki, sijui unanielewa hivyo.
Sure. Mara ya mwisho tulikuwa na Van Vicker.
Yeah.
Tutegemee sasa hivi na nani tena maana ushaenda Afrika. Wema Afrika.
That's my secret. Sasa taanza kutoa siri za kazi za ofisi tena. Amna, amna. Kwani Van Vicker mlimtegemea?
Surprise.
Wema, umekuwa mtu wa kusurprise watu katika mionekano yako.
Yes.
Ukija kwenye nguo today umevaa suti, mwaka jana
Leo nimevaa tuxedo, sijavaa tu suti, nimevaa tuxedo.
Jana ulivaa gauni jeusi, mwaka huu umevaa nguo nyeusi tena.
Yes.
What's so special about black kwenye zile nguo?
Yes. Black compliments, black compliments. I like black kwa sababu black haiwezi kumwangushaga mtu. Ina compliment. Event kubwa kama hii ndugu yangu, ukija umevafanya vafanya watakuelewa binadamu.
Okay?
Yeah, kwa hiyo hivyo I like to be safe.
Okay, lakini pia mwaka jana ulikuwa na nywele. Mwaka huu toka umeanza umekuwa mtu wa kukata nywele sana na inspire pia wasichana wengine nao wananyoa nywele.
Wengi sana. Yeah.
Kwa nini Wema ameamua kuja na looking tofauti kwa mwaka huu? Na kuna kitu gani kinakuja? Because umepungua mwili, umekata nywele. Kuna mambo yote international inakuja na ndio maana kuchange.
Well, that's for me to know and for you to find out. Very soon mtajua. Lakini one thing that I'm going to say kuhusu my, it's ambaye nimeamua kuwa nayo kwa 2019 nzima. 2019 nzima.
Ukichange katikati tukudai.
Mnidai, labda kama mkiniona kwenye kazi obviously, kwa sababu I'm looking forward to kuanza kushoot series yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima nibadilike, lakini hivi mkiwa mnaniona tu mimi alafu nasikia raha. Sasa hivi da joto, naoga vizuri nini.
Okay, Little Sweetheart ni moja ya duka lako ambalo linauza nguo za watoto.
Yes. Yes.
Umekuwa ukitake muda mwingi sana kukaa dukani na vitu vingine.
Yes.
Una plani kwa mwaka huu inshallah, as you said all the time. Mtoto?
Inshallah Mwenyezi Mungu akinibariki nitamshukuru. Nitasema alhamdulillah. Yeah.
Tuliona wakati uko kwenye interview Radio 5 Arusha, ulisema hupo single toka mwaka jana mwezi wa 9 na hujaguswa na mtu yoyote mpaka sasa hivi.
Mwaka jana, yeah. Kabisa. Kabisa.
Okay? Kuna mtu kidogo maybe anakunyapia nyapia, ni you just think about him.
Wako wengi, Wako hivi. Yaani da, acha tu. Sema wa Mungu ndugu yangu.
Star kama wewe ama mtu maarufu kama wewe kukaa single muda mrefu, watu wakuwa wanahoji sana, why, nini? Haijazoeleka hivyo hata kwa mbele kwamba mtu maarufu kama akikaa miezi miwili, miezi mitatu.
Well, kuna muda mtu una go una under, naweza kusema kwamba na nime undergo kidogo a breakdown, a little bit.
That made me pull back kidogo and it made me think that, you know what, take your time. Gosh. And I am.
Moja ya interview uliofanya mwaka jana kwa
What do you mean, how can I manage it? You can't manage? Well, I got people that walk around me that love me so much. They make me happy. Mimi nacheka masaa yote. Time I take my time, niko Netflix, naangalia series. Nikipost kitu sitaki kuangalia comment, nikipost naondoka, naenda zangu WhatsApp, nafanya nini, yani hivyo. Kwa hiyo I read books, yani I find myself vitu ambavyo vinaweza vikani keep busy kuliko Instagram. Mi sipendi umbea.
But why, lakini wewe kwa nini upende Instagram wakati wewe ni mmoja kati ya
Kwamba yani kwamba siipendi Instagram nini? No, siipendi Instagram negativity. I mean, I use post my thing, kutangaza, kufanya use it. Lakini sipendi negativity ambayo inatokeaga when it comes to Instagram followers wengi, hizo pages za maudaku, umbea, gossips. Yeah, I don't think they're healthy.
page yako iko verified, na mtu verified ni mtu ambaye page yake inakuwa strong sana, lakini wewe ni moja ya mtu ambaye kuna watu wanatumia jina lako like wengi sana. Hii inakupa changamoto gani in fact kwamba uko verified ili kuweza maybe page yako iingize mpunga kwa matangazo na vitu vingine?
Well, naweza kusema kwamba tokea page yangu imekuwa verified, at least yani kuna ahueni kidogo ambaye nimeupata kwa sababu most people walikuwa hawajui which page I'm using. Kuna Wema Sepetu wengi sana. Yani obviously, okay fine, Wema Sepetu utakuta Wema Sepetu fan page, Wema Sepetu my queen, Wema Sepetu my baby, Wema Sepetu, yani hivyo. So
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.